Septemba 4, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Naamini utakuwa umeusikia au ni mara yako ya kwanza au pia umeshawahi kusikia popote pale ugonjwa ambao unafahamika kwa jina la sickle cell. Na leo nimeamua kukusogezea mtu ambaye ameshawahi kuugua. It means ni mtu ambaye anaugua, ana maradhi ya huo ugonjwa wa sickle cell. Anaitwa Yusuf Gesase, na tuko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV, na kikubwa zaidi tunataka kuzungumza chanzo cha ugonjwa huu kwake yeye kwa ujumla, na ameweza vipi kuishi nao mpaka sasa hivi, kuanzia utoto wake mpaka sasa hivi ilikuwaje. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV na hatapata kutuelezea mengi zaidi. Mambo vipi?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri na namshukuru Mungu.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia pia sasa hivi, naomba ujitambulishe zini tuendelee.
Okay, kwa majina naitwa Yusuf Gesase, ni mwanafunzi ila pia ni mwanzilishi na mwenyekiti wa asasi ya Sickle Cell Foundation ambayo inahusika na kutoa elimu na kujizatiti katika kufanya upimaji wa ugonjwa wa sickle cell. Na pia mimi pia ni mgonjwa wa sickle cell, naishi na ugonjwa wa sickle cell. Ndio.
Na una muda gani kwa ujumla kwa watu ambao wanataka kufahamu? Unajua kuna wengine hawafahamu sickle cell ni nini hasa.
Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi. Ugonjwa huu unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili, baba na mama, na tunaita sickle cell au wengine wanaita selimundu kwa sababu chembe chembe nyekundu za damu za mgonjwa zipo kwenye umbo ambao ni tofauti na la mtu mzima. Kwa kawaida chembe chembe nyekundu za damu za mtu mzima zipo kwenye umbo la mduara, ila za mgonjwa lipo kwenye umbo la mwezi mchanga au mundu, ila kufikia manyasi. Kwa hiyo zile chembe chembe nyekundu za damu kwanza haziwezi kuishi siku nyingi, nyingi zinafariki, zinakufa baada ya siku 21, wakati nzima zinaishi mpaka siku 120. Na kwa kuwa zinaishi siku chache, inamaanisha kwamba kunakuwa kuna changamoto ya wingi wa damu kwa mgonjwa, ila pia lile umbo lake au surface ya kubeba hewa ya oxygen ni ndogo kulinganisha na la mtu mzima. Kwa hiyo tumeona kwamba tunaita sickle cell kwa sababu ya lile umbo la chembe chembe nyekundu za damu za mgonjwa. Na ugonjwa ni lazima urithiwe kutoka kwa wazazi wote wawili, baba na mama, lazima wote wachangie.
It means kwamba kama mmoja hana sickle cell, ina maana ni ngumu kupata.
Okay, yes. Kwenye sickle cell tukizungumzia binadamu wote tunawa group kwenye makundi matatu kwa tuseme kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tuna group kwa makundi matatu. Tuna watu wanaitwa AA, hawa ni watu wazima, yani wao hawana sickle cell wala hawana vinasaba. Tuna watu tunawaita AS, hawa wanabeba kinasaba cha sickle cell, wanaitwa AS. Wao pia ni watu wazima, hawana shida, ila wenza wao wakiwa na AS kama wao au SS wana uwezo wa kupata watoto wenye sickle cell. Alafu tuna watu aina watatu tunaita SS, hawa ndo wagonjwa kamili wa sickle cell. Amerithi kinasaba S kutoka kwa baba, kinasaba S kutoka kwa mama. Kwa hiyo inawezekana ukaona mtu mwenye sickle cell ukasema mbona wazazi wake ni wazima? Hapana. Wazazi wake wana vinasaba vya sickle cell, hawezi kuviona kwa macho, ni vipo. Ni kama vile tunavyozungumzia, unakutana na baba mweusi, mama mweusi, afu mtoto ana albinism, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unakuta mtoto amerithi kinasaba kimoja kutoka kwa mama, kinasaba kingine kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba.
Na Yusuf, umezungumza kwamba sickle cell ni lazima kwamba urithi kutoka kwa wazazi wako. Umezaliwa na sickle cell. Maisha yako yalikuwaje kutoka utoto wako mpaka sasa hivi?
Naweza kusema maisha yalikuwa mazuri, ila saa nyingine kuna changamoto nyingi sana. Kwa kila mgonjwa wa sickle cell huwa kuna kipindi anapitia ambako tunaita anakuwa anapitia kitu kinaitwa pain crisis. Ni maumivu makali sana ambayo mara nyingi anapata mara kwa mara kwenye viungo vya mikono mirefu. I mean viungo vya mifupa mirefu, hasa mikono na miguu na sehemu zingine za mwili, hata kifua, hata tumbo. Yani maumivu ambayo ni makali sana. Sasa maumivu hayo yanasababishwa na vitu mbalimbali, ila kwa mtu ambaye amekuwa karibu na madaktari wake, karibu na huduma za afya, inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kukua vizuri, kwa sababu anapata ule ushauri, anapata vipimo na matibabu vizuri, kwa kuwa tayari anakuwa anajua hali yake. Kwa hiyo kwa mimi nimepitia hizo changamoto, napata maumivu makali ya mara kwa mara toka ukuaji wangu mpaka sasa hivi, ila kwa sababu nilikuwa na ule uwezo wa kupata tiba nzuri na mimi mwenyewe najitambua, inakuwa vizuri sana kwa mimi kuweza kuishi vizuri.
Na ulikuwa haumisimisi shule kwa sababu ya maradhi haya ambayo ulikuwa nayo?
Yes, kukosa shule ni mara kwa mara unaweza kuona kosa. Inawezekana ukakaa wiki mbili shuleni, ukakaa wiki mbili nyingine nyumbani. Kwa kukosa shule ilikuwa inatokea, ila ni changamoto ambazo tunazikubali na tunaishi nazo tu vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo mambo ya kukosa shule yanatokea kabisa.
Na kwa sasa una umri gani?
Kwa sasa na umri wa miaka 23, miaka 23 ndio.
Nimewahi kusikia kwamba wanazungumza kwamba ukipitia sickle cell mpaka ukifika umri wa miaka, ukiachana ule udogo wako mpaka ukifika umri wa miaka 18, huenda sickle cell ikawa imeondoka kabisa. Ni kweli ni huwa inakuwa?
Hapana, huwa haiwi hivyo. Kama nilivyosema ni ugonjwa wa kurithi, ni kama vile tunavyorithi rangi zetu za miili. Kwa mtoto ambaye amezaliwa na wazazi wa kizungu hawezi baada ya miaka 18 kubadilika rangi yake akawa mweusi Mswahili. Kwa mtu ambaye amezaliwa kuwa Mswahili hawezi kubadilika kuwa mzungu. Ndivyo ilivyo. Kwa kuwa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi, hata nikiwa na miaka 20, 30, 40 bado nitakuwa nayo ndani yangu. Ni
Lakini kunakuwa na utofauti kati ya ule ulivyokuwa udogo wako na sasa hivi kwenye utu uzima.
utofauti pia siwezi kusema kama upo, kwa sababu kama yale maumivu unakuwa unayapata, kama kuna hizi mambo kama infection, maambukizo kwa umepata, yale maumivu unaweza kuwa unayapata mara kwa mara. Hakuna kitu kinachobadilika kwamba ukisha miaka 18 basi unakuwa umepona au unakuwa unapata hali nzuri zaidi. Changamoto unaweza kuwa unazipitia zile zile, ile kama unazingatia tiba na wewe mwenyewe unajikinga na maambukizi na unajua jinsi ya kuishi mwenyewe, basi hali yako inaweza kuwa ina improve, ukawa unaendelea vizuri. Ni kwa sababu ya tiba, ila sio kwa sababu kwamba kuna kitu kimebadilika, umekuwa mtu mzima basi umekuwa salama. Hapana, ni kwa sababu ya tiba na labda lishe yako ndio vinaweza kufanya uwe na afya imara. Ndio.
Kuwa na sickle cell kuna katisha, kumewahi kukukatisha tamaa kwenye ndoto zako ambazo umewahi kuwa nazo?
Hapana, hapana, labda niseme kwa vizuri zaidi. Kuwa na sickle cell au changamoto yoyote nyingine, inaweza siwe sickle cell, kwa kitu kingine, ni kitu ambacho kinaweza kuwa opportunity, nafasi yako ya kufanya vitu vingine zaidi. Umeona, kuwa na sickle cell kwangu mimi imenifanya nione kama ni opportunity ya kuinspire watu wengine kwamba waweze kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, kwamba wao wanaweza kutimiza vitu vikubwa, ukiacha kwamba wana situations au wana matatizo mbalimbali, ila bado wanaweza kutumia yale matatizo yao kufanya vitu vikubwa. Na ndio maana hata sasa hivi tunafanya activities mbalimbali kupitia organization hii kwa ajili ya kuimprove maisha ya watu, kwa ajili ya kuinspire vijana wengine, kuonyesha kwamba wanaweza wakatimiza jambo, wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kwa kuja kunikatisha tamaa, ila nimetumia hiyo weakness kama opportunity kubwa ya kufanya kitu kwa ajili ya jamii yangu.
Okay, na elimu yako ikoje, Yusuf?
Nipo chuo kikuu, ndo namaliza chuo kikuu. Na nilikuwa nasomea uchumi. Yeah, ila nimejizatiti sana kwenye kutoa elimu ya ugonjwa wa sickle cell kwa Tanzania, kwa mikoa mbalimbali hapa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nipo namalizia chuo kikuu, ila pia nimejizatiti sana na utoaji wa elimu wa sickle cell.
Watu wanakuelewa lakini unavyoenda kuwapa elimu.
Ndio, kila mtu anaelewa, watu wanaelewa zaidi, na ukitumia lugha nzuri kama inayotumia inakuwa rahisi kwa kila mtu kuweza kuelewa. Ndio, kwa hiyo watu wanaelewa zaidi katika kutoa hii elimu inavyotolewa na uzuri sasa hivi tulikuwa tuna program ya upimaji. Kwa hiyo ikiacha tutoe elimu tu, ila tuna test effectiveness ya elimu yetu kwa kufanya upimaji, watu wajue hali zao, mimi ni AA, mimi ni AS au mimi ni SS. Kwa hiyo inakuwa effective zaidi tunapotoa elimu, tunafanya pia na upimaji. Na tunashukuru Mungu tumeweza kupima vijana wengi na watu wengi kwa kipindi chote kutoka Januari mpaka sasa hivi, watu wengi sana wamepimwa.
Okay. Kwa hiyo it means kwamba mgonjwa wa sickle cell, hakuna mtu ambaye anaweza kupata ugonjwa wa sickle cell akiwa kabla ya kuzaliwa.
Ndio.
Yani amezaliwa akiwa vizuri, lakini baadaye labda anakuja kupata ugonjwa. It means kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupata. Ni ugonjwa ambao ni lazima uzaliwe ukiwa umerithi kutoka kwa hao wazazi wako, si ndio?
Yes, ni ugonjwa ambao lazima uwe umerithi kutoka kwa wazazi wako. Hamna njia yoyote kwamba mimi ukinishika naweza nikakuambukiza sickle cell. Hapana, hamna muujiza wa aina hiyo. Ni lazima niwe nimerithi kutoka kwa wazazi wangu wote wawili, na sio mmoja, wote wawili lazima wachangie.
Na vitu gani ambazo haswa huwa mnapewa kwa ajili ya sio ile ni kinga, kujikinga ili mradi kuweza kuwa salama zaidi?
Kwa wagonjwa wa sickle cell, cha kwanza ni muhimu kuhudhuria clinics zao. Kuna clinics mbalimbali hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano Dar es Salaam kuna kliniki Mwananyamala, Amana, Muhimbili, Mloganzila na Mwananyamala, Muhimbili, Mloganzila, Temeke. Kwa hiyo kuna clinics mbalimbali huko Mwanza kuna kliniki Bugando, Zanzibar kuna kliniki Mnazi Mmoja. Kwa hiyo clinics ni muhimu sana kwa mgonjwa wa sickle cell kuweza kuhudhuria. Ukihudhuria kliniki inakuwa rahisi kwa madaktari wako kumonitor afya yako, kuangalia kadri unavyoendelea. Kuna dawa kama folic acid unaweza kuwa unatumia kwa ajili ya kuongeza damu. Ile inakuwa rahisi sana kama ukiwa unahudhuria kliniki na kupewa hizo dawa, sababu daktari anakuwa anajua hali yako inaendeleaje. Kwa hiyo kwa wagonjwa wowote ambao hawahudhurii kliniki ni muhimu kuhakikisha kwamba wanaanza kuhudhuria kliniki. Kwa mkoa wote uliopo, jaribu kwenda hata kuulizia hospitali za mkoa kama wana kliniki za sickle cell.
Na mara ngapi wewe huwa unaendaga clinic?
Mimi naenda baada ya miezi 6, ila kuna watu wanaenda miezi 3, wengine kila wiki, wengine kila mwezi, kutegemea na afya ya mgonjwa. Yes, kutegemea na hali yake.
Labda kuna watu ukiachana na maradhi ambayo ulikuwa nao labda ya sickle cell, watu wanakunyanyapaa.
Na asante sana kuuliza hilo swali. Na kwa mwaka huu, kama mwezi huu ni mwezi wa uelewa sickle cell duniani. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu juu ya sickle cell, na kila mwaka, kila mwezi wa 9 dunia nzima tunatoa elimu juu ya sickle cell. Na kwa mwezi huu message yetu kubwa ni kuhusu unyanyapaa. Mara nyingi unaweza kuwa unajiuliza mgonjwa wa sickle cell anakutana vipi na unyanyapaa? Kwa wagonjwa wa sickle cell wengi wanakutana na unyanyapaa kwa njia mbalimbali. Wengi wanakutana na unyanyapaa mashuleni, wengine wanakutana na unyanyapaa sehemu za kazi, wengine hata kwenye mahusiano kuna unyanyapaa ambao wanakutana nao. Mimi personally niseme toka nikiwa mdogo nilikemewa unyanyapaa. Kwa hiyo kutokea nikiwa mdogo mpaka sasa hivi siwezi kusema sioni kama nimeshakutana na kesi ya unyanyapaa kwangu mwenyewe binafsi. Ila najua kuhusu wagonjwa wa sickle cell ambao tunakutana nazo. Kwa shuleni unaweza kukuta kwa mfano watoto wanacheza, unajua, ila wengine wakamkataza kucheza kwa sababu ana sickle cell. Umeona kwamba wewe huwezi kucheza na sisi, au kila kitu ambacho wengine wanakifanya yeye anaachwa nyuma kwamba hawezi kufanya kwa sababu ni mgonjwa, ni kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo watu wakijua kuhusiana na sickle cell inakuwa rahisi kuepuka unyanyapaa. Wengine sehemu za kazi kwamba hatuwezi kumwajiri kwa sababu anaumwa mara kwa mara. Unyanyapaa kama huo. So kwa unyanyapaa upo sana kwenye sickle cell, ila ni ile watu wengi hawafahamu. Na kama watu wakiwa na elimu juu ya sickle cell, basi unyanyapaa utafanya nini? Utaisha. Kwa hiyo mwaka huu message yetu ni kwamba uijue sickle cell, uepuke unyanyapaa. Ndio.
Yusuf, una marafiki wanakuchukuliaje?
Yes, na marafiki zangu wengi wananichukulia kama yule mtu ambaye unaweza kumwangalia pale unapokuwa na shida, yule mtu ambaye anaweza kuinspire kwamba nimekwama sehemu fulani, Yusuf anaweza kunipa ushauri juu ya hiki kitu. Kwa hiyo marafiki zangu wengi wanaangalia kama role model, mtu ambaye unaweza kujifunza kutoka kwake, mtu ambaye wakati wa shida unaweza kusaidia. Ila pia wanachukulia kama yule a strong individual, umeona? Kwa watu wengi hutegemei kwamba wamconsult mtu ambaye tayari ana weakness kwa ajili ya vitu vingi, ila kwa marafiki zangu waona kama ile ndio sehemu ya sisi kupata solution ya matatizo yetu. Umeona?
Umenitajia una umri wa miaka 23 sasa hivi, naamini kwamba umeshakuwa ni mtu mzima, ni mvulana, naamini kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia kama vijana. Una girlfriend wewe?
Hilo ni kitu confidential, siwezi kusema chochote kuhusiana na hilo. Yes, kwa siwezi kusema chochote. Yeah.
Maisha yakoje sasa kwako ya mapambano kwa ajili ya kufikia zile ndoto zako?
Maisha yako vizuri, na kitu kimoja labda nikiongelee, ukiwa unapambana kutimiza kitu chochote kuna changamoto unakutana nazo, lazima ukutane na changamoto. Changamoto zipo, sio kukupiga ushindwe, hapana. Changamoto zipo ili kufanya uwe more stronger, kukupa nguvu zaidi uweze kushinda matatizo mengi unakutana nayo mbele. Kwa hiyo nakutana na changamoto, ila mara nyingi huwa sizifikirii kiasi kwamba hata ukiniuliza unakutana na changamoto gani ni ngumu mimi kuambia, kwa sababu sizifikirii, kwa sababu nazichukulia kama sehemu za kupiga hatua na kwenda juu, kupiga hatua na kwenda juu. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, ila hata siku moja huwa sizifikirii. Na zipo na ila najua zipo ili mimi ili kunisaidia kunishape niwe zaidi na nguvu kwa ajili ya kukutana, kwa ajili ya kupambana na vitu vingine vikubwa zaidi vya mbeleni.
Na wazazi bado wako hai?
Yes, na wazazi wangu bado wako hai kabisa.
Mambo gani huwa wanakuambia zaidi, kwa sababu wanajua kwamba ni mtu ambaye una maradhi fulani ambayo ulikuwa nao, ugonjwa fulani ambao ulikuwa nao? Mambo gani ambayo muhimu zaidi huwa wanakuambia siku zote katika maisha yako?
Asante sana. Kwa kipindi hiki wazazi wangu tuseme wananisupport tu kwenye ndoto zangu, kwenye vitu ambavyo nataka kuvifanya. Kama kuna kitu fulani mzee anaweza kusupport au mama anasupport, wanasupport sana katika hilo. Ila kuna kipindi fulani mimi ni familia yetu kuna watoto wanne ambao tulizaliwa na sickle cell, wawili wamefariki, tumebakia wawili wengine ambao tuna sickle cell, na mwingine mkubwa yuko vizuri kabisa hana sickle cell. Yeah, kwa hiyo kuna kipindi fulani ambako
Inawezekana kwamba ukawa wazazi wako wana sickle cell lakini usizaliwe na sickle cell.
inawezekana wazazi wako wakawa na vinasaba ila usizaliwe na sickle cell. Ila pia inawezekana kama mzazi wako mmoja ana sickle cell alafu wengine ni mzima usizaliwe na sickle cell. Kwa hiyo inawezekana. Yaani ili sickle cell ipatikane lazima wazazi wote wawili wachangie. Umeona, kama mzazi mmoja ana sickle cell mwingine hana, inamaanisha mwingine hawezi kuchangia. Watoto watoka.
Sasa hawa imekuwaje huyu kakako?
Okay, kwa wazazi wangu wanabeba vinasaba. Mmoja ni AS, mwingine ni AS. Kwa hiyo tunapoongelea sickle cell, kitu chochote cha genetics tunasema ni game of ability. Hatujui kinachotokea ni nini. Hatujui mzazi mmoja atatoa A au mwingine atatoa S. Kwa hiyo inawezekana mzazi mmoja akatoa S, mwingine akatoa S. Wakatoka watoto 10 wote wana sickle cell. Inawezekana mzazi mwingine akatoa A, mwingine akatoa A, wakatoka watoto wote 10 wazima. Umeona? Ila sasa hatujui. Huwa hatujui namna kitu ambacho unaweza kupima kujua kwamba mzazi anatoa kinasaba gani. Umeona? Kwa hiyo wazazi wangu kwa kakaangu walitoa A, baba akatoa A, mama akatoa A, ndio maana kaka akaja mzima. Ila kwa sisi wengine mzazi anatoa S, mwingine anatoa S, mpaka watoto wengine wanne wanabakia na nini? Na sickle cell. Kwa hiyo kwenye kile kipindi ambacho nilipoteza dada yangu, na mimi nilikuwa na ile wasiwasi, nilikuwa bado mdogo, kwamba inawezekana mimi ndo nikawa nafuatia, umeona. Kwa kipindi kile wazazi wangu walikuwa wananisisitizia zaidi juu ya kuamini kwamba naweza kuendelea kuishi vizuri tu bila changamoto yoyote. Na mpaka sasa hivi sina uoga wowote wa hivyo, umeona. Ukiwa unafanya kazi kama hizi unaweza kuona pa ujumbe ambao watu wengine, kwa mtu ambaye yuko weak mentality, tunasema weak, anaweza kuwa disappointed au discouraged, akawa na ile uoga. Mimi naweza nikawa nakaa hapa ila napigiwa simu kwamba mtoto fulani amefariki kwa sababu ya sickle cell, amefariki kwa sababu ya sickle cell, kwa sababu ya sickle cell, kwa sababu ya sickle cell. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anafuata ule uoga kwamba inawezekana mimi nikawa nafuatia, ila hamna kitu kama hicho. Ninachoamini mimi ni kwamba nitatimiza ndoto zangu na malengo yangu na nitaishi vizuri tu bila changamoto zozote. Cha kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba nasaidia kuhakikisha hamna sickle cell kwenye kizazi kinachofuata. Kwa watu wajue hali zao, wafanye decision ambazo ni muhimu za kutokupata watoto wenye sickle cell. Kama mtu akijua, inakuwa rahisi kufanya maamuzi ya kutokupata mtoto mwenye sickle cell. Wazazi wetu zamani walikuwa hawajui. Umeona, ndio maana sisi tumetokea wenye sickle cell. Ila sasa hivi vijana wa miaka hii wana nafasi ya kujua hali zao. Kwa hiyo destiny zao sio kwenye mikono yao, kwamba sisi ndio tuamue tunapata watoto wenye sickle cell au tupate mtoto mwenye sickle cell. Umeona? Kwa hiyo kama watu wana advantage hiyo ya kufahamu, inakuwa rahisi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Na ratiba zako huwa zinakuwaje kwa ujumla katika maisha yako unavyoamka asubuhi mpaka jua linazama?
Asante sana. Huwa na ratiba nyingi sana. Kitu kingine ukiacha kwamba mimi nafanya activities za sickle cell, pia ni mwandishi. Hata mwaka jana nilizindua kitabu na nategemea nitakuwa naendelea kuzindua vitabu, ila pia kuna programs zingine ambazo wanashiriki za vijana za uongozi na vitu vingine. Kwa hiyo ratiba yangu huwa iko very strict. Lazima ianze kwa kusoma. Baada ya kumaliza vitu vyote, baada ya kutoka nyumbani lazima nisome, nitenge muda wangu kwa ajili ya kusoma. Na sisi vijana wengi tunajua kusoma ni vitu ambavyo tunasoma shuleni. Hapana. Kama ukiangalia hapa kwenye ofisi yangu utakuta kuna vitabu vingi sana vya tofauti tofauti. Yes, kwa hiyo mimi na focus zaidi kwenye kujifeed with information kwa sababu najua information inabadilisha situation, umeona. Kwa hiyo najitahidi sana kwenye kuweka muda kwa ajili ya kusoma vitu vingine. Nasoma about leadership, nasoma kuhusu uongozi, kuhusu maisha na vitu mbalimbali. Ila pia na focus pia kwenye kunetwork na watu, kukutana na watu, kuzungumza nao na kwenye kuplan na timu yangu juu ya shughuli ambazo tunazifanya mara kwa mara. Na kiasi kwamba inapelekea kwamba almost kila wiki tunakuwa tuna shughuli za kufanya pamoja na timu yangu ya Sickle Cell Foundation.
Na hiyo timu yenu ni taasisi, si ndio? Ina jumla ya watu wangapi? Na wote pia ni wagonjwa wa sickle cell?
Organization yetu hapana.
Tunaweza kusema wote ni wazima kasoro mimi. Unaona, wote ni wazima na wengi ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Na tuna branches 6 sasa hivi, tuna matawi 6, tuna tawi Zanzibar, tuna tawi Mwanza, tuna tawi Mbeya, tuna tawi Dodoma, tuna tawi Mara, tuna tawi na Songea, matawi 7 ambayo yote Yes, na wote wanafanya shughuli hizi hizi za kutoa elimu na kusaidia katika upimaji wa sickle cell.
Kokote kuna ofisi.
Kwa hiyo matawi yako mengi na members wako wengi sana. Tunaweza kusema tunaweza kuwa na active members kama 300 Tanzania nzima. Yeah.
Na nani anawadhamini katika hili? Sasa unajua ni shughuli kubwa sana kuweza kufanya pia vitu kama hivyo, ni vitu pia vikubwa mno.
Kubwa. Tunapata support kutoka kwa watu mbalimbali. Tuweze kusema kwanza chuo cha Muhimbili ni support yetu kubwa kupitia program ya Sickle Cell, Muhimbili Sickle Cell Program. Ni support, tunapata support kubwa sana kutoka kwa makampuni mbalimbali wanatusaidia, medias mbalimbali wanasaidia katika kupaza sauti zetu kwenye kutoa elimu. Umeona? Siwezi kutaja wote ila niseme kwamba tunapata support pia kutoka hata serikalini, WHO. Support inaweza isiwe pesa, ikawa kusupport kupush policies. WHO, tuseme benki kama Stanbic, kampuni hata ndogo ndogo za watu mbalimbali tunapata misaada mikubwa sana kutoka kwao. Yes, kwa hiyo support ipo kubwa na naamini na watu binafsi pia mbalimbali, mtu binafsi tu anaamua kusaidia, ana support. Na hata mwezi huu tarehe 12 tutakuwa tunafanya event hapa hapa ofisini ya Cocktail saa 11 mpaka saa 1 kwa lengo la kutoa elimu ya sickle cell. Kwa hiyo ni nafasi kwa watu ambao ni watu binafsi wa wenyewe kuja kusupport, kununua ticket kwa 30,000 kuja tu kusupport activity zetu na kupata ile elimu. Kutakuwa kuna exhibition, wagonjwa wa sickle cell wanafanya vitu mbalimbali, labda wapate nafasi ya kuonyesha huko nje, but hiyo siku itakuwa nafasi yao kuonyesha vitu ambavyo wanavifanya, wanavitengeneza. Kwa hiyo watakuwepo wagonjwa wa sickle cell, watu mbalimbali, madaktari na kila mtu yoyote ambaye anaweza kushiriki. Itakuwa imefanyika hapa hapa tarehe 12. Ndiyo.
Niambie kuhusiana na kuna wagonjwa wengine ambao wanazaliwa kwenye hali ambazo familia ambazo ni za chini pia zaidi. Huwa mnatoa supporting yenu kwa wale ambao wengine kwa sababu huwa wanaongezewa damu mara kwa mara, wengine uwezo huo wa wazazi wao namaanisha, wa kuweza kuwasaidia kuweza kumudu zile gharama, kumudu baadhi ya vitu ni ngumu pia sana. Huwa mnatoa support kwa hao watu?
Asante sana kwa swali zuri. Kuna asasi nyingine ndani ya hii ofisi inaitwa ni ya wagonjwa, inaitwa Sickle Cell Patient Community. Yenyewe inakutanisha wazazi, wagonjwa wote kwa pamoja kwenye network moja. Mara kwa mara wanakuwa na vitu vinaitwa supporting group, kwa maana wanakutana na wagonjwa, wanazungumza nao juu ya ugonjwa wa sickle cell. Ila pia kushirikiana na hiyo asasi huwa tunafanya tuna raise funds kwa ajili ya kutengeneza bima za afya kwa ajili ya watoto. Umeona, mgonjwa wa sickle cell changamoto yake kubwa ni kupata matibabu. Akipata bima ya afya inakuwa rahisi ya kupata matibabu vizuri. Kwa hiyo huwa tunajitahidi, asasi inajitahidi na watu wengine ambao wako tayari kuisupport wanajitahidi kupata bima za afya kwa ajili ya wagonjwa watoto wenye sickle cell, kukutanisha wazazi na walezi, kuwapa ile elimu juu ya kuishi na watoto wao vizuri. Ndio.
Naona pia tuzo, sijajua kama ni tuzo ambayo kwenye meza yako pale ama ni kitu gani pia zaidi. Huwa mnafikia wakati kuna event ambazo mnafanya kwa ajili ya kutunukiwa nyinyi kama nyinyi, kwa ajili ya shughuli pia ambazo
Mwaka 2018 mimi nilipata tuzo kubwa Afrika, inaitwa Future Africa Leaders Award. Ilikuwa inafanyika Nigeria. Na ile tuzo tu nilipewa kwa sababu ya shughuli ambazo tunazifanya kwenye organization yetu, kuonyesha impact ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tuzo ilipewa kwa vijana 10 kutoka Afrika nzima, kutoka kwenye nominations za nchi zote za Afrika, na vijana 10 ambao walikuwa wanafanya exceptional work ndo walipata hiyo tuzo 2018. Pamoja na kupata hiyo tuzo, mnapewa na package ya dola 10,000 kwa ajili ya kusupport activities zenu. Kwa hiyo inaweza kutokea muda kama huo kwamba watu wengine wana appreciate kazi mnazozifanya. Ni ile ni organization kubwa ambayo ipo chini ya Pastor Chris Pastor Chris Oyakhilome, ambayo ili appreciate ika identify na ikaona ni muhimu ku celebrate activities ambazo tunazifanya na kuzisupport, ndio maana wakatoa ile tuzo. Ila watu mbalimbali ambao wanafanya kazi kwenye sickle cell pia wameshawahi kupata tuzo kutoka WHO na mashirika mengine mbalimbali. Ndio.
Kwa hiyo ni shughuli ambayo mnafanya si kwa Tanzania tu, bali na nje ya Tanzania pia.
Elimu kwa sasa sisi tumefocus sana na hapa Tanzania, ila ni ile kwamba mtu anakuona kutoka huko nje, kutoka Afrika nzima, kuona kwamba kuna kijana kutoka Tanzania anafanya kazi nzuri pamoja na timu yake, tumpe tuzo ya heshima kwamba anafanya kitu kikubwa. Ila naamini kupitia social networks zetu tunafikia hata watu wa nchi nyingine kwenye elimu.
Kwa majina naitwa Dr. Hilda Tutuba, ni daktari kutoka Sickle Cell Program Muhimbili, ambapo tunajihusisha sana na wagonjwa wa sickle cell. Kwa ufupi tunasema sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao mgonjwa anarithi vinasaba vya sickle cell ambavyo vinaathiri chembechembe nyekundu za damu kutoka kwa wazazi wake wote wawili, yani kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Kwa hiyo ili awe mgonjwa lazima arithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili. Akirithi vinasaba vya sickle cell kutoka kwa mzazi mmoja, tunasema huyu si mgonjwa, lakini anakuwa amebeba vinasaba vya sickle cell. Kwa hiyo yeye hatapata athari zozote zinazotokana na ugonjwa wa sickle cell, lakini tu ni kwamba atakuwa na uwezo wa kurithisha vile vinasaba kwa watoto wake. Kwa hiyo tunasema ili awe mgonjwa ni lazima arithi kwa baba na kwa mama. Na tunasema huu ugonjwa hauambukizi, na mtu anazaliwa nao, anakuwa nao na mpaka atakapokufa anakufa nao. Hauna kusema kwamba nimezaliwa niko kawaida sina sickle cell halafu nikapata nikiwa labda na umri fulani, hapana. Lakini tu ni kwamba mara nyingi unagundulika tayari kuanzia miezi 6 na kuendelea, japo kuna ambao wanaweza kugundulika au wakapata zile changamoto za sickle cell wakiwa na umri chini ya miezi 6, lakini kwa mara nyingi kuanzia miezi 6 ndipo zina changamoto zile za ugonjwa wa sickle cell zinaanza kuonekana. Na hii ni kwa sababu mtoto anapokuwa mdogo, kuanzia anazaliwa, kuanzia akiwa tumboni mpaka anazaliwa, tunasema kwamba chembechembe zake nyekundu za damu zinakuwa na hemoglobin ambayo ni ya kitoto, inaitwa fetal hemoglobin. Kwa hiyo ile yenyewe haiathiriki na ugonjwa wa sickle cell, lakini anapoanza kukua zinaanza kutengenezwa zile za kiutu uzima tunaitwa adult hemoglobin, ambazo hizo ndizo zinapokuwa katika mzunguko wa damu zikafika katika sehemu ambapo kuna oxygen kidogo, zinabadilika umbo lake na kuwa umbo la sickle au mundu. Kwa ndio maana pia kwa Kiswahili tunaita selimundu. Na tunasema kwamba ugonjwa huu hakuna namna ambavyo unaweza ukauzuia kama tayari unao. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ni kuendelea kuchukua zile hatua ambazo zinahitajika au stahiki kwa ajili ya kusaidia kuishi vizuri ukiwa mgonjwa wa sickle cell. Lakini kitu cha msingi ambacho tunaweza kufanywa ni kuhakikisha kwamba mtu kabla hajaoa au kuolewa anapima kuweza kufahamu vinasaba vyake, kama ana vinasaba vya sickle cell au kama hana vinasaba vya sickle cell. Na pale atakapokuwa na vinasaba vya sickle cell, basi afanye maamuzi au chaguzi sahihi za nani anatakiwa kuishi naye au kuwa mwenza wake. Hapo itatakiwa apate mwenza ambaye hana kabisa vinasaba vya sickle cell. Huyo ndio watakuwa na uhakika kwamba hatuwezi kupata mtoto mwenye sickle cell. Lakini kama atakuwa amebeba vinasaba vya sickle cell halafu akapata mwenza ambaye pia ana vinasaba vya sickle cell au ambaye ni mgonjwa wa sickle cell, maana yake atakuwa na uwezekano wa kupata watoto ambao wana sickle cell. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema kwamba naweza nikawa tayari tuko wenza wenye vinasaba au wagonjwa wa sickle cell halafu tukazuia kupata watoto wenye sickle cell.
Yusuf ametuambia pia yeye ni mgonjwa wa sickle cell. Wewe ni daktari, mko naye pia hapa kwenye nani zenu. Unafahamu nini pia kuhusiana naye?
Yusufu ni kijana ambaye ni shujaa, kati ya vijana wachache ambao wameweza kusimama na kutoa uelewa katika jamii ya ugonjwa wa sickle cell na kupambana kwa kadri awezavyo kuhakikisha kwamba watu wengi wanafahamu, lakini vile vile kukinga au kuzuia mwendelezo wa kupata watoto wenye sickle cell. Anajihusisha na kampeni kubwa ambayo inaitwa Vunja Mduara, na kampeni hii inahusika kuhakikisha kwamba vijana wanapima kuweza kufahamu hali zao za sickle cell kabla ya kuanza mahusiano. Kwa hiyo amekuwa anafanya kazi kubwa akishirikiana na Vikundi vingine vya vinavyojihusisha katika kupambana na ugonjwa wa sickle cell, lakini vile vile akijihusisha pia na madaktari kama hivi kutoka katika program ya sickle cell, ambapo amekuwa akijitahidi kuhamasisha vijana mashuleni waweze kupima ugonjwa, kupima vinasaba vyao, kujua vinasaba vya hali yao ya ugonjwa wa sickle cell, na pia kuwapa elimu na kupima pia. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho amekuwa akikifanya.
Kwa sasa na umri wa miaka 23. Tunafahamu kwamba amezaliwa pia kama hivyo unavyozungumza kwamba amezaliwa na sickle cell kutoka kwa wazazi wake. Kuna utofauti kati ya utoto, mtu ambaye anakuwa na ugonjwa wa sickle cell na mtu ambaye tayari ameshafikisha kuanzia umri wa miaka 18 kuelekea juu.
Kwanza kabisa ningesema kwamba kwa zamani watu walikuwa wanafahamu kwamba pengine mgonjwa wa sickle cell hawezi kuishi muda mrefu, na wengi walikuwa wakifikiria kwamba mtu akifika miaka 18 basi anapoteza maisha, au akiweza kuvuka miaka 18 kwamba tayari anakuwa amepona. Lakini hizo zote ni dhana potofu. Sio kweli kwamba mtu hawezi kufika miaka 18, na sio kweli kwamba mtu akifika miaka 18 basi anakuwa amepona. Lakini tunasema kwamba kuna utofauti pale akiwa mtoto na anapokuwa mtu mzima. Na utofauti wake ni kwamba akiwa bado mtoto hana ule uwezo wa kusema kwamba kwa sasa ninajisikiaje, na hiki kitu kama nitaendelea kujisikia namna hii, nikiendelea kufanya kitu gani kinaweza kunipelekea katika hali kuwa mbaya, au kitu gani natakiwa nifanye ili kuhakikisha kwamba hali yangu inatengemaa. Kwa hiyo wengi wakiwa bado watoto wanajikuta kwamba wanapata changamoto kama maumivu ambayo pengine angeweza kuyazuia kama angejua mapema kwamba natakiwa kufanya kitu fulani. Lakini vile vile wengi unakuta hawapendi kula, wengi hawapendi kunywa maji, ambacho ni kitu ambacho ni cha msingi au ni cha muhimu kwa mgonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo anapokuwa tayari ni mtu mzima akafahamu kwamba natakiwa kula mlo kamili, natakiwa kunywa maji kwa wingi, natakiwa kumeza dawa zangu, natakiwa kupata muda wa kupumzika. Na pale nitakapokuwa nasikia hali yangu inaanza kubadilika, basi pengine natakiwa kwenda hospitali, au natakiwa pengine nipumzike, au ninywe maji, au nichukue dawa za kupunguza maumivu. Kwa hiyo akiwa mtu mzima tayari atakuwa anajua hivyo vitu, kwa hiyo itamsaidia kujua kwa wakati huu nifanye kitu hiki hapa. Tofauti na akiwa mtoto. Akiwa mtoto ataona wenzake wanacheza na atataka aende kucheza. Wakati yeye tunasema hashauriwi kucheza kwa muda mrefu, kwa sababu akicheza muda mrefu mwili wake utahitaji kutumia nguvu nyingi na pia kutumia hewa oksijeni nyingi ambayo kwa hali yake haina, mwili wake hauna uwezo mzuri wa kumudu hizo hali. Kwa hiyo hiyo ndo utofauti mkubwa
Na umezungumzia kuhusiana na maumivu, huwa anapata maumivu makali sana, na Yusuf pia ametuambia kuna wakati huwa anapata maumivu labda akiwa katika eneo la kiofisi.
kabisa. Imeshawahi kumtokea si mara moja, lakini kama nilivyosema kwamba tayari ni mtu mzima na anajifahamu. Mara nyingi tayari utakuta labda akianza kujisikia ile hali anachukua dawa, lakini anajua kwamba natakiwa ninywe maji kwa wingi na vitu ambavyo amekuwa anafanya, lakini pia anajua kwamba natakiwa nipate muda wa kupumzika, nisikae katika baridi na vitu kama hivyo. Nimeshawahi pia kumuona akiwa katika eneo la kazi, lakini akapata maumivu makali ambapo alijipa muda kidogo wa kupumzika, lakini vivyo akaenda nyumbani, na alipofika akaenda hospitali mwenyewe akawa amepumzishwa, na baada ya pale aliendelea vizuri na akaendelea shule.
Na ni kweli ni ugonjwa ambao unahitaji gharama kubwa sana.
Kimsingi tunasema ndio, kwa sababu ni ugonjwa ambao muda wowote mtu anaweza akaugua bila kujua niko mazingira gani au nina hali gani ya kifedha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kila mtu anatakiwa wakati wowote awe katika hali ya kujiandaa, kwa sababu inapotokea huwezi kujua kwamba inaanzaje au inaanza muda gani. Na changamoto kubwa ambayo inatokea ni kwamba zile chembechembe nyekundu za damu za kwao zinakuwa zimebadilika umbo, badala ya kuwa la umbo la kawaida la mduara, basi zinakuwa zina umbo la zinabadilika umbo, linakuwa kama umbo la mwezi mchanga au ndizi au mundu. Kwa hiyo zile pale zinakuwa ni rahisi kufungamana zinapopita katika mishipa midogo. Kwa hiyo mara nyingine unakuta katika hali tofauti tofauti za hali ya hewa, lakini vile vile inaweza tu ikatokea kwamba ikafungamana, ikaziba katika mshipa wa damu, kwa damu ikashindwa kufika vizuri katika sehemu ya mwili ambayo itakiwa kufika. Kwa hiyo kule ambako damu haifiki ndiko unapata maumivu. Sasa huwezi ukajua kwamba muda gani zitafungamana, muda gani patakuwa na hali gani, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yao kubwa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba inahitaji, mtu anaweza akalazwa muda wowote, mtu anaweza akaugua muda wowote, mtu anaweza akahitajika kwenda hospitali muda wowote. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kweli ni wa gharama na pia unahitaji mtu kuwa tayari muda wowote.
Unamjuaje mtu ambaye ana ugonjwa wa sickle cell? Kwa mtu ambaye labda mzazi amemzaa mtoto wake leo ameenda naye, au mtu ambaye labda Mtoto ndo tuseme labda ana mtoto wake lakini hajui zile dalili, labda kimfano huyu mtoto ana ugonjwa labda kimfano wa sickle cell. Kuna dalili zozote za kumuonyesha kwamba ukajua tu kwamba ugonjwa huyu anachokiumwa hii itakuwa nahisi hii inawezekana sickle cell kabla ya kwenda hospitali?
Kabla ya kwenda hospitali kuna baadhi ambao wanaweza kutambulika au wanaweza kufahamika. Kuna dalili ambazo zinajitokeza mara kwa mara hasa kwa watoto wanapokuwa wadogo. Mfano, maumivu hayo ya tunasema yanakuwa ni maumivu ya bila sababu, kwa sababu kwa muda huo anakuwa hawezi akajua nini kimesababisha maumivu. Kwa hiyo utakuta wanakuwa na maumivu makali ambayo pengine mtoto, utaona mtoto analia tu mara kwa mara, analia mara kwa mara, pengine kuna sehemu mwili ukimshika analia, lakini unajua mtoto hajaanguka, hajapigwa, hajawa kitu chochote. Kwa hiyo mara nyingi hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili nyingine wanakuwa wanavimba. Kama tulivyoona kwamba zile chembechembe nyekundu za damu zikifungamana, kuna sehemu ambako damu inashindwa kufika vizuri, ambako kule inaweza kusababisha kuvimba. Kwa hiyo mtoto unaweza ukalala unaamka kavimba kidole, unaona, au kavimba kidole cha mguu au kavimba mkono bila kujua imetokea wapi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo vinakuwa vinasababisha. Lakini kitu kingine ni kwamba utaona mtoto pengine anakuwa na kama manjano. Yes, hiyo ni kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana kwa sababu zile chembechembe nyekundu za damu za mgonjwa wa sickle cell tunasema zinaishi muda mfupi. Kawaida tunategemea chembechembe nyekundu ya damu iishi kuanzia siku 120 na kuendelea. Lakini hii ambayo inakuwa imeathirika na ugonjwa wa sickle cell inaishi muda mfupi zaidi. Kwa mara nyingi utakuta kwamba zinakuwa zinapasuka au zinaharibiwa kwa muda mfupi, labda siku 10 mpaka 20 badala ya kuishi siku 120. Kwa mara nyingi unakuta zikiharibiwa kwa wingi, yale mabaki yake yanashindwa kutolewa katika mwili kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo yanabaki yanaendelea katika mzunguko wa damu. Kwa hiyo yanapokuwa yakiendelea kuzunguka katika mzunguko wa damu yanasababisha kubadilika sasa kuonekana katika baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kuonekana, kwa mfano katika macho, na kama ni mtoto mweupe basi hata katika ngozi inaweza ikaonekana. Kwa hiyo kitu kingine mtu anaweza akaona muda mwingine mtoto kama anabadilika na anapata manjano. Lakini kitu kingine ni kama kupungukiwa damu. Kwa hiyo mzazi tunaweza kaona kwamba kuna muda mtoto kama anabadilika na kuwa mweupe, yaani anakuwa okay, unaona rangi kama inabadilika, ni hawi tena rangi ya weupe wa kawaida, anakuwa kama weupe fulani hivi ambao unaona kidogo inakuwa ni tofauti na vile alivyo. Kwa awali kabisa hizo ndo dalili kubwa ambazo tunaweza kuzisema.
Na kimfano kwa wanawake wale ambao wanakuwa na ugonjwa wa sickle cell, wanapokuwa wanapata ujauzito, kuna kuwaga na kinga zozote ambazo huwa wanapewa ili kukosa kumlinda yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo lake?
Hakuna kinga ambayo mama anaweza akapata kwa ajili ya kumsaidia mtoto asipate ugonjwa wa sickle cell. Kinga iliyoko ni moja tu, kuhakikisha kwamba kabla hajapata ujauzito basi yeye na mwenza wake wao wameshajua vinasaba vyao, na ikiwa wote wana vinasaba basi watakuwa hawana mbadala, ni kusema tu kwamba tusubirie nini atatoka nacho mtoto. Lakini kusema kwamba kuna kumkinga mtoto tayari wakiwa ameshakuwa mjamzito, hakuna.
Okay. Tukushukuru sana.
Asante.
Nafikiri Watanzania watakuwa wamepata elimu tosha sana kupitia ugonjwa huu wa sickle cell, lakini tulikuwa pia na Yusuf hapa ambaye pia ni mtu ambaye anahusikana na taasisi hiyo ambayo inahusika na masuala ya sickle cell, lakini pia yeye mwenyewe pia ni mgonjwa wa sickle cell pia. Kwa hiyo tulikuwa naye kwenye exclusive interview ya Icon TV, amekubali kukaa pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale yote ambayo yanahusiana na sickle cell, lakini changamoto pia ambazo yeye kama Yusuf ambazo amezipitia tangu anazaliwa mpaka hapa ambapo alipofikia. Kwa hiyo naamini utakuwa umefaidika na mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza, wimbo ni ule ule. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukran sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi